Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kutodumu Waislamu milele motoni. Dada zangu katika iman, hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama itawaweka Waislamu katika mafungu matatu kama ifuatavyo. Kuna Waislamu ambao wataingizwa peponi bila ya kufanyiwa hesabu na wala kupewa adhabu. Fungu la pili ni kuna Waislamu wengine ambao wataingizwa peponi baada ya kufanyiwa nini hesabu yao. Na kundi la tatu ni kundi la Waislamu ambao wataingizwa peponi baada ya kuadhibiwa motoni kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atawatoa humo. Dada zangu katika imani, kutolewa motoni kundi hili la tatu la Waislamu kisha kuingizwa peponi hakutowapa huzuni au dhiki huko peponi, kwa sababu pepo ni makazi ya raha tele kama alivyotaja yani katika Quran na Sunna. Watapata kila wale Waislamu watakaotolewa motoni watapata kila walichokipata Waislamu wengine walioingizwa peponi bila ya adhabu ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja hali za hao Waislamu watakaotolewa motoni na kuingizwa peponi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, dada zangu katika imani, watatumbukizwa kwenye mto wa uhai, wabadilike kuwa wapya. Amesimulia kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahlul janna al-janna wa ahlun nar an-nar yaqulu Allahu man kana fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min imanin fa akhrijuhu fayakhrujuna qad imtahishu yani waadu humaman fayulqawna fi nahari alhayat fayanbutuna yani kama tambutu alhibbatun fi hamili saili. Wa qala nabii sallallahu alaihi wasallam alam tarau annaha tambutu safraa multawiya, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani watu wa peponi watakapoingia peponi na wa motoni watakapoingia motoni, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia malaika, yeyote aliyekuwa na iman moyoni mwake uzito wa chembe cha atom mtoeni. Watamtoa humo motoni, watatoka kama kwamba ni mifupa iliyounguzwa na watabadilika kuwa makaa. Watatumbukizwa, kisha watatumbukizwa katika mto wa uhai, kisha watakuwa kimaumbile yani humo kama mfano wa mbegu zinazomea katika ufa wa mafuriko. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, huwaoni wanavyokuwa kimaumbile, yani manjano, yani kupinda, yani waone yani wanavyokuwa kimaumbile, wanavyokuwa manjano na wanavyokuwa katika hali ya kupindika. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika amesema kwamba Waislamu wa motoni watabadilika watakapotolewa wapi? Motoni. Na haya yamesimuliwa kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu jahanamiyun, yani watu wa motoni, yakhrujuna minan nar ba'da an yakunu fiha fayakhrujuna ka'annahum aidan as-samasim fayadkhuluna nahran min anhari aljanna fayaghtasiluna fihi fayakhrujuna ka'annahum alqaratis, rawahu Muslim. Yani Waislamu wa motoni, yani sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wa motoni watatolewa motoni baada ya kuweko humo, kisha watatoka kama kwamba ni matawi ya chembe za yani ufuta, kisha wataingia yani katika mto miongoni mwa mito ya peponi ambako wataoga, kisha watatoka weupe humo kama karatasi. Dada zangu katika imani. Kadhalika Imam An-Nawawi rahimahullah amesema ufuta umekusudiwa chembe za ufuta, yani maarufu zinazotoa mafuta ya ufuta.
Kadhalika imesumuliwa na Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yakhruju minan nar bishafaati kaannahum thaadir. Qultu ma ta'arir qala adghabisu. Rawahu al-Bukhari. Yani anasema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, watatoka motoni kwa sababu ya shafaa, yani ya uombezi, wakiwa kama matango. Hadithi hii imepokewa na al-Bukhari na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah amesema kuhusu matango madogo, yani makusudio ya matango madogo hapa ni kama kitu cheupe na kidogo. Sifa ya weupe huu unakusudiwa vile Waislamu wa motoni watakavyokuwa baada ya kufanya nini? Ya kutolewa motoni na kuombewa msamaha. Dada zangu katika imani, baada ya Waislamu hao kutolewa motoni watakuwa kama lulu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawapa radhi zake na hata waghadhibikia, yani hatakuwa na hasira nao tena. Haya yamesimuliwa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri rahimahullah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fayaqulu Allahu azza wa jalla, yani Allah subhanahu wa ta'ala atasema peponi, shafa'at almalaikatu wa shafa'a an-nabiyun wa shafa'a almu'minun wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atasema malaika wameshaombewa shafaa, manabii wameshaombewa shafaa, waumini wameshaombewa shafaa, hakuna aliyebaki isipokuwa mwenye kurehemu kuliko wote wanaorehemu. Fayaqbidu qabdatan minan nar fayukhriju minha qauman lam ya'mal khairan qattun qad aadu humaman wayulqihim fi nahrin fi afwahi aljanna yuqalu lahu nahru alhayat fayakhrujuna kama takhruju alhibbatu fi hamili saili. Yani kisha atateka kutoka motoni, atatoa watu wasiopata kufanya jema lolote, yani wale watu waliishi duniani na wakufanya lolote katika kheri, lolote katika wema, na ambao wamebadilika kuwa makaa. Atawatumbukiza Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala katika mto ulio ukingoni mwa pepo unaoitwa mto wa uhai. Watatoka humo kama zinavyotoka mbegu katika ufa wa mafuriko. Qala fayakhrujuna kallu'lu'i fi riqabihim alkhawatim, kisha watatoka wakiwa kama lulu, wakiwa na mapambo shingoni mwao. Ya'rifuhum ahlul janna haulahi yani utaqaullah alladhina adkhalahum Allahu aljannata bighairi amalin amiluhu wala khairin kaddamuhu thumma yaqulu udkhulu aljannata fama ra'aytumuhu fahuwa lakum. Yani watu hao wa peponi watawatambua hawa ni waliokombolewa na Allah subhanahu, watawatambua hawa Waislamu ambao kwamba walitolewa motoni kuwa hao ni waliokombolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaingiza peponi bila hata ya kuwa wametenda amali njema au kheri yoyote, yani walioitanguliza. Kisha atasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia, ingieni peponi, mtakayoyaona humo ni yenyu. Fayaquluna rabbana ataitana ma lam nu'ti ahadan min alalamin, ma lam yani tu'ti ahadan min alalamin. Watasema, Rabu wetu, umetupa ambaye hujapata kumpa yeyote kati ya walimwengu. Fayaqulu lakum indi afdal min hadha, atasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia, mtapata kutoka kwangu yaliyo bora kuliko haya. Fayaquluna ya rabbana ayu shay'in afdalu min hadha, watasema Rabu wetu, kitu gani tena yani kinachokuwa bora kuliko haya? Fayaqulu ridhaya fala askhatu alaykum ba'dahu abadan, yani atasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia, radhi zangu, kwani sitowakasirikia tena abadan. Na hadithi hii, dada zangu katika iman, imeripotiwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, hadithi hii ni muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja daraja ya juu kuwa ni ya daraja ya juu kabisa itakavyokuwa ya watu yani watakaotolewa motoni, ambao Rabu wao atawaruzuku karama, heshima na fadhila zikiwemo yani kutumbukizwa katika mto wa uhai ili wakuwe wapya tena. Pili, kutoka katika mto kama kwamba kama lulu wakiwa wamevaa mapambo shingoni mwao. Na tatu, kupewa kila watakachokiona huko peponi. Na nne, kudhania kwao kutokana na kheri na baraka na furaha ya hali ya juu watakayoipa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu kwa jambo hawajawahi kumkirimu, yani hajawahi kumkirimu yoyote mwingine. Na tano, Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku radhi zake na hatawakasirikia tena kamwe. Daraja ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu watu watakaoingia peponi. Kadhalika hizi daraja zote zimethibiti katika hadithi ifuatayo, kwani imesimuliwa kutoka kwa Abdullahi bin Mas'ud radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na wajua watu wa mwisho kabisa watakaotoka motoni na watu wa mwisho kabisa watakaoingia peponi, atakuwa ni mtu yani atakayetoka akitambaa kutoka motoni, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia nenda na uingie peponi. Ataifikia, lakini atadhania imejaa, na Allah subhanahu wa ta'ala atasema nenda kaingie janna. Ataifikia, lakini kadhalika yani atadhania imejaa. Atarudi na kusema Rabbu wangu nimeikuta imejaa. Allah subhanahu wa ta'ala atasema nenda ingia janna, kwani utapata mfano wa dunia na mara 10 yake, au utapata mfano wa mara 10 ya dunia. Atasema mja, je, unanidhihaki na hali wewe ni Al-Malik? Nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akicheka mpaka yani magego yake, yani gam yake, yani yakadhihirika, na huku akisema huyo ndio mtu wa daraja ya chini kabisa peponi. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kadhalika dada zangu katika imani, watajulikana hao watu waliotoka motoni, Waislamu waliotoka motoni watajulikana kama ni aljahanamiyun, yani watu wa motoni, au utaqa aljabbar, yani waliokombolewa na mwenye ujabari, kisha wataondoshewa jina hilo baadaye. Na haya dada zangu katika imani imesimuliwa kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yakhruju qaumun min nar ba'da ma massahum minha yani saf'un fayadkhuluna aljannata fayumassihim ahlul jannati yani fayusammihim ahlul jannati aljahannamiyin, rawahu al-Bukhari. Yani miongoni mwa watu watatolewa yani motoni baada ya miale yake imewagusa na kuwabadilisha rangi, kisha wataingizwa peponi na watu wa peponi watawaita jahanamiyun, yani watu wa motoni. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Bukhari, na pia kauli nyingine kutoka kwa Anas bin Malik kwa hadithi iliyokusanywa na Imam Ahmad anasema, fayadkhuluna aljannata fayaqulu lahum ahlul janna haulai aljahannamiyun fayaqula aljabbar bal haulai utaqau aljabbari azza wa jalla, yani wataingia peponi na watu wa peponi watasema hawa ni aljahanamiyun, yani ni watu wa motoni. Lakini aljabbar, mwenye ujabari, yani Allah subhanahu wa ta'ala atasema hapana, bali wao ni waliokombolewa na aljabbar azza wa jalla. Hadithi hii dada zangu katika imani imepewa daraja ya sahihi na Ibni Manda katika Al-Iman, katika kitabu cha Al-Iman juzu ya pili ukurasa wa 847 na kadhalika Albani Katika Hukmu Tariki Salah ukurasa, katika kitabu cha Hukmu Tariki Salah ukurasa wa 33. Dada zangu katika imani, Ibn Hibban amesimulia kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, fayusammauna fil jannati aljahannamiyin min ajli sawadin fi wujuhihim fayaquluna rabbana adhhib anna hadha al-ism qala fayamuruhum fayaghtasilu fi nahri aljanna fayadhhabu dhalika minhum, yani wataitwa humo peponi wale waliotolewa katika moto, Waislamu waliotolewa katika moto, yani wataitwa humo peponi aljahanamiyun, kutokana na nini? Kutokana na weusi katika nyuso zao. Watasema yani kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi wetu tuondoshe jina hili. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha waoge katika mto wa peponi na kuondoshewa jina hilo. Hadithi hii dada zangu katika imani imepewa daraja ya sahih na Ibn Hibban katika juzu ya 16 ukurasa wa 457. Dada zangu katika imani, ikiwa starehe moja tu ya pepo itamfanya Muislamu asahau mitihani zote alizokabiliana nazo duniani, na je, itakuwaje ikiwa pepo ndiyo makazi yake ya milele? Na dalili ya kudhihirisha kwamba starehe moja za neema za peponi yani itamuondoshea Muislamu mitihani zote za awali, mitihani za kuadhibiwa motoni, ni kuhusiana na yaliyotajwa kuhusu kubadilishwa kwake baada ya kutumbukizwa katika mto wa uhai, kama ilivyopokewa na Imam Muslim katika hadithi nambari 2836 kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema, man yadkhulu ljannata yan'amu la, yani la yab'asu la tabla thiyabuhu wala yafna shababuhu, yani atakayeingia janna atastarehe na hatokuwa na kuhuzunika, nguo zake hazitochakaa wala ujana wake hautotoweka, yani hatazeeka yule ambao kwamba ataingizwa peponi. Dada zangu katika imani, neema hii inathibitisha kwamba atakayeingizwa peponi ataondoshewa taabu zote, na inamaanisha kwa ujumla kila atakayeingia peponi, ikiwa ni mwenye kuingizwa motoni kwanza au aliyefuzu kuingizwa peponi moja kwa moja bila ya adhabu. Na kwa sababu hizo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hali za watu wa peponi watakaoingia humo kama ilivyokuja ndani ya Quran, Surat Fatir aya ya 34 hadi 35. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Na watasema alhamdulillah, himidi anastahiqu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuondoshea huzuni. Hakika Rabu wetu bila shaka ni mwingi wa kughufiria, mwingi wa kupokea shukurani, ambaye ametuweka nyumba ya kudumu kwa fadhila zake. Hayatugusi humo taabu na mashaka, na wala hayatugusi humo yani machovu. Dada zangu katika imani, kama ilivyotajwa katika aya kwamba hayatugusi humo taabu na mashaka na wala hayatugusi humo machovu, kumaanisha hatokuweko na machovu katika miili, yani hakutokuweko na machovu katika mwili au katika nyoyo au katika nguvu wala katika raha nyingi. Hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafanya miili yao iumbike vizuri upya na atawafanyia kila sababu za kuwafanyia yani makazi yao yawe ni yenye raha na kudumu, ili wasiguswe na nini, na taabu au huzuni. Na haya dada zangu katika iman ni katika tafsiri ya Allama Saadi rahimahullah, katika ukurasa wa 689. Dada zangu katika iman, tutakomea hapo kwa leo, na wallahu alam wa barakallahu fikum.